Mwaka huu pia tunatarajia maonyesho haya kuanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai. Kwa sababu maonyesho haya nimesema ni tofauti na maonyesho yaliyopita kwa sababu tunatimiza miaka 50. Tarehe 26 tunatarajia kufanya semina ya washiriki wote. Semina hii ni muhimu kwa sababu tuna washiriki mbalimbali tunaowapokea ili kuwafahamisha wadau wetu waweze kupata ile tija ya maonyesho. Kwa hiyo huwa tunawapa semina ya kuwaelewesha, kutokezea hali ya mfano masuala ya zimamoto, wanaweza kuwasiliana na nani, humu ndani kuna watu wa huduma mbalimbali katika maonyesho haya. Kwa hiyo ile semina inakuwa muhimu kwa sababu washiriki wa maonyesho wengine wenyeji, wengine wageni, kwa hiyo kuwapa zile taarifa muhimu za msingi kuhusu maonyesho haya. Kauli mbiu ya maonyesho haya ya mwaka huu ni maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba ni fahari ya Tanzania. Na kwa nini tumekuja na kauli mbiu hiyo? Kwa sababu kama mnavyojua maonyesho ya miaka mara hii ni miaka 50. Kwa hiyo ni fahari kwa Tanzania, miaka 50 mfululizo tumekuwa na maonyesho haya ambayo yameendelea kuleta tija. Lakini tuna kauli mbiu ndogo ambazo zinagusa sekta zetu mbalimbali. Kauli mbiu ndogo nyingine inasema bidhaa za Tanzania kimataifa zaidi, kwa sababu haya ni maonyesho ya kimataifa ya biashara na tunalenga kupata masoko ya kimataifa, ndio maana tuna kauli mbiu hiyo. Lakini kauli mbiu nyingine tunasema biashara za Tanzania kidijitali zaidi. Kama mnafahamu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inatilia mkazo matumizi ya digital, huduma kwa digital. Kwa hiyo na sisi haya maonyesho kwa sababu ni jukwaa muhimu la nchi yetu kibiashara, ndio maana tunahimiza masuala ya digital. Na neno la hamasa nafikiri mmeshalisikia, tunasema Sabasaba 2026 hii ni kubwa kuliko mara hii neno letu. Kwa hiyo baada ya mkiona tunatoa tunafanya promotion mbalimbali katika vyombo mbalimbali, mtatusikia tunasema kwamba Sabasaba 2026 hii ni kubwa kuliko na kubwa kuliko kweli. Kama mnavyoona maandalizi, nafikiri wengine mshatembea tembea. Mara hii maonyesho haya ni makubwa na ya aina yake. Na kama kawaida shughuli zetu za program mbalimbali, tarehe 27 tutakuwa tuna program ya walkthrough ambayo itakuwa asubuhi kwenye viwanja vya mafarasi. Tutatembea kutoka pale kwenye vile viwanja tukiwa pamoja na mgeni rasmi Mheshimiwa Zungu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa naye, atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hizo. Tutakuwa na viongozi wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Judith Salvio Kapinga, viongozi wengine wote wa wizara, lakini wadau wetu mbalimbali, wananchi wa Temeke wote tutakuwa tunao, na wadau wetu mbalimbali, washiriki wetu tutakuwa tunatembea nao, pamoja na waandishi wa habari wenyewe tutakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hii shughuli yetu asubuhi siku ya tarehe 27. Kwa nini tumeweka tarehe 27? Kwa sababu tunaanza kuwaonyesha wananchi tayari miaka 50 tumeingia. Kama tunavyosherehekea birthday tunakuwa tuna shamra shamra mbalimbali. Lakini tuna shamra shamra nyingine usiku wa tarehe 27 huo huo katika viwanja hivi tutakuwa tuna sherehe za fashifashi, fataki. Tutapiga hapa fashifashi kuonyesha kwamba tayari tunaingia tarehe 28, miaka 50 tumetimiza. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tunasherehekea kutimiza kwa miaka 50 kwa sherehe hizo ndani ya viwanja hivi.